Ni ujinga wako ndio umekupeleka huko kuanza kutafuta vitu vikusaidie. Lakini sio wanaume wote ambao ni wadanganyifu. Wapo wanaume sahihi ambao wanaweza akakuoa, lakini kwa sababu shetani alipoinua vita kwako ukadanganyika, ukaanza kutafuta vitu vikusaidie badala ya kumtafuta Mungu akusaidie, ukajikuta thamani yako umeipoteza. Umelala na wanaume wengi, thamani yako inaisha. Wakati mwingine unakuta wadada wengine wamezoea, wako kanisani na wanalala na kila mwanaume, wanatembea na kila mwanaume, kisa anajivunia uzuri alionao. Nilishawahi kusema hapa, nikwambia dada, huo uzuri ambao unao leo utaisha. Kuna siku utaisha. Kuna siku utapaka poda haipakiki. Kuna siku utaweka wigi halikukai vizuri. Kuna siku utajaribu kufanya makeup sijui nini, bado mashavu yatakuwa yameshuka. Umri umeenda. Wakati huo unaanza kulia sasa. Unaanza kulia na kuanza kulaumu wanaume. Ni ujinga wako dada. Tafute Mungu, achana kutafuta vitu. Dada wengi wamepoteza thamani, na sio wadada tu, hata vijana wa kiume wengi wamepoteza thamani zao kwa sababu walipokutana na vita wakaanza kutafuta vitu vya kuwasaidia badala ya kuanza kumtafuta Mungu ambaye anaweza kuwasaidia katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho nazungumza. Usianze kutafuta. Hayo unayotafuta yanawezekana kupatikana, yanawezekana kupatikana kwa Mungu. Unaweza ukatafuta vitu vikusaidie. Unaweza ukatafuta magari ya vita yakusaidie. Hayo magari ya vita hayatakusaidia. Yanaweza kapata pancha yashindwe kuendelea na safari. Yanaweza kapata pancha au yakaribika, injini kapasuka. Utafanyeje? Na umeyatafuta. Unashangaa umetafuta vitu hivyo, mara ghafla katikati ya vita vinapasuka. Utalia na nani? Utakaa kulia peke yako. Wakati huo utaanza kutafuta msaada, kila mmoja yuko mbali na wewe. Utaanza kulia, wapendwa hawana upendo leo. Hey, wapendwa hawana upendo leo. No, wakati huo ulipokuwa una nguvu, ulikuwa bado hujaingia kwenye vita, ulikuwa usikizi maneno ya mpendwa mwenzako. Mpendwa mwenzako, mzee wa kanisa leo ambao unamsumbua, mchungaji wako ambao unamsumbua leo, wakati huo ulikuwa hamtafuti, lakini amekukuta mazito, shetani amesha kutandika, ndo unaanza kuhangaika. Mchungaji niombee, hey, sijui niombee, niombeeni jamani mimi. Wakinyamaza kimya unanuna, walokole wa leo hawana upendo, hawana upendo, wanasaidia tu wengine. Hey, sijui ni... No, ni ujinga wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unamtegemea Mungu na muita Mungu katika vita vyako, Mungu hawezi kuacha kukuletea watu ambao watakupiga support, ambao watakusaidia kwenye shida. Mungu lazima ataleta, lakini kwa sababu umeyavuruga, kubaliana na matokeo. Ukiyavuruga ukubaliana na matokeo. Sasa unavuruga alafu matokeo unayakataa. Kwa nini uyakatae? Kubaliana nayo tu, nenda nayo hivyo hivyo, kwa sababu ndio uliyataka mwenyewe. Kuna watu tunajitakia. Wakati mwingine afika mahali shetani anatunasa kirahisi sana, kwa sababu tunajitakia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Hayo magari rafiki yangu na hizo farasi zinaweza ikavunjika miguu. Unashangaa katikati ya safari farasi inakatika miguu, haiwezi kutembea tena, haiwezi kukupeleka tena unakofikia, haiwezi. Lakini yupo Mungu ambaye hajawahi kupata pancha wala hatawahi kupata pancha. Yupo Mungu ambaye hajawahi kushindwa na lolote. Haitatokea mguu wake ukatike wala mkono wake ukatike. Ni Mungu ambaye akamatiki, vyote viko katika viganja vyake. We jiulize jinsi ulivyo, Mungu amekuchora kwenye yani kila mmoja Mungu amemchora kwenye viganja vyake. Jiulize, wanadamu wangapi wako duniani hii na wako katika viganja? Akisema anataka habari za fulani, akiangalia anamtazama, anamuona huyu hapa fulani, huyu huyu.